Lakini pia nikawakumbusha wananchi kwamba tayari viongozi wetu wa wilaya wameshapeleka barua za maandamano tarehe 27 mwezi wa Januari kwenye afisa mfawidhi wa polisi OCD katika wilaya zote ambako maandamano yatapita. Kwa hiyo tumeshatekeleza taratibu zetu za kisheria. Kwa kuwa mkutano umevunjwa, tukaamua tuondoke viwanja vya Zakhem turudi Buguruni. Tumeondoka viwanja vya Zakhem kama kilomita 2, tunakutana na karandinga za polisi kama 20. Tumezuiwa. Tulikuwa tumefuatana, tunatoka kwenye mkutano, tumezuiwa, tukashushwa. Wenzangu wakaanza kushushwa kwenye magari, wanapigwa kwa macho, naona wanapigwa, wameshushwa kwenye magari, wanapigwa, tunapigwa huko, watu wanapigwa huku wanachomolewa na pochi. Yaani polisi wanawapiga, ukiwa na mfukoni pamevimba kidogo wanachomoa. Baada ya kuwa wamewashughulikia, mimi nilikuwa bado ndani ya gari, ikawa zamu yangu sasa. Polisi wa kawaida walishtuka kidogo, lakini yule afisa akasema mshughulikie. Na mimi nikatolewa, nikaanza kupigwa, kavunjwa mkono na polisi. Sijui mafunzo haya wanayapata wapi ya namna ya kumpiga mtu saa yake ikafunguka yenyewe, alafu wanaiokota. Kwa macho naona polisi wameninyang'anya simu, wameninyang'anya saa. Dereva wangu ule alikuwa anaendesha, ilikuwa Huseni, alikuwa kavaa shati la chama, kapigwa shati lote limechanwa nyanga nyanga, ndio na nyanga nyanga ikaanza kuona kwa ile shati lilivyochanwa. Tumetolewa pale tukampelekwa Central Police, tukawekwa ndani. Lakini katika piga piga ile palikuwepo na kituo cha daladala pale tulipokuwa tumekamatwa. Sasa kuna jamaa alikuwa kwenye kituo cha daladala, yuko jamaa mmoja namkumbuka, alikuwa mweupe mweupe hivi, wakadhani Mpemba, kamshughulikia naye akapigwa akawekwa ndani. Tulipokuwa rumande ndio anatueleza, jamani, mimi nilikuwa hapo na mimi tena, mimi asili yangu natokea Tabora, nilikuwa naenda kutafuta masufuria ya pilau kesho na harusi ya mwanangu. Imemkumba hii piga piga, maswala ya pilau ya harusi tena yakawa ndio yamemalizikia hapo hapo tena, kawekwa ndani. Ndugu zake wanatafuta, vipi huyu aloenda kutafuta masufuria ya pilau mbona harudi? Kumbe yuko ndani Central Police. Baadaye walipotuhoji hoji wale ambao walionekana kwamba dhuluma imewakumba, hawahusiki na mkutano, hao sio wanakafu, wakaachiwa. Sisi asubuhi tunapelekwa mahakamani Kisutu. Unapelekwa mahakamani, unasikiliza kosa gani umefanya. Tunaambiwa tunashtakiwa kwa kuvunja na kuharibu mali ya umma. Tumetolewa kwenye magari, unaenda kupata mashtaka ya kuvunja na kuharibu mali ya umma. Mali gani na vitu gani tumeharibu? Hakimu anasema hii ni shughuli ambayo naweza kuweka dhamana. Tunapanga mipango ya dhamana, tupate hiyo dhamana. Tunamtafuta hakimu, hakimu kaishaingia mitini, hayupo. Maana dhamana lazima uipitie kwa hakimu, hakimu hayupo. Tukapelekwa Keko mahabusu. Sasa hiyo ilikuwa ni siku ya maandamano. Tumefanya siku ya Alhamisi tarehe 25, sio maandamano, Tumeenda kwenye mkutano, tumekamatwa tarehe 25, tarehe 26 ilikuwa Ijumaa. Mnapelekwa mahabusu, kwa hiyo lazima mtakaa mahabusu mpaka siku nyingine ya kazi. Sisi tulipelekwa Keko, lakini baadaye wakaamua kwamba mwenyekiti na mbunge waondolewe Keko wapelekwe Ukonga. Tukaondolewa pale, mikuja Karandinga kama tano hivi. Tumewekwa kwenye gari, king'ora kinalia, utadhani majambazi ya kimataifa yamekamatwa yanapelekwa Ukonga. Gari zote zinaambiwa ziondoke kwenye barabara. Tukaenda kulazwa mahabusu Ukonga. Naambiwa Waziri Mkuu Sumaye alipoulizwa bungeni huko analalamika, akasema hapana, hawa wamelazwa VIP. Kuna selo kule nani Ukonga zinaitwa za VIP. Unakaa peke yako pale. Uko peke yako, pana nusu mlango na askari yuko hapo, anakutazama ndani, anaona kila kitu kinachotokea ndani. Hata ukienda uani anaona uko mambo gani unayafanya. Tumepelekwa tukarudishwa nani kwenye kesi, tunaendelea na kesi. Jumanne tumepelekwa mahakamani, baadaye tukaweza kupata wadhamini, tukaachiwa kwa dhamana. Baada ya tukio hilo na sisi huko hatukupata shida, wenzetu Zanzibar. Zanzibar tarehe 26 kukaanza shughuli nzito. Unguja watu wawili walipigwa risasi, akiwemo imamu wa msikiti wa Mwembe Tanga. Msikiti huko sio mbali sana na ofisi za makao makuu ya CUF. Imamu alipigwa risasi baada ya swala ya Ijumaa. Lakini pamoja na kwamba sisi tumo ndani, ilipofika tarehe 27 watu wamejitokeza Dar es Salaam, wamefanya maandamano, wamefika Kidongo Chekundu, wamejitokeza Zanzibar, Unguja, na wamejitokeza kwa wingi Pemba. Pemba ndio mauaji makubwa yalipofanyika siku ya tarehe 27. Kwa taarifa tulizokuwa tumezipata wakati ule, wananchi zaidi ya 70 walipoteza maisha yao. Watu walipigwa, wameumizwa, wamebakwa. Na hata huku kwetu hapa watu walipigwa, wengine wana vilema, wana ulemavu mpaka leo. Watu zaidi ya 2000 ikawabidi wakimbie waende Shimoni, Mombasa, Kenya. Kwa mara ya kwanza Tanzania ikazalisha wakimbizi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.